Chama cha Kutetea Haki na Maslahi ya Walimu Tanzania kinachukua hatua zifuatazo. Kwanza, tumeorodhesha mikoa yote na wilaya zote. Tuna halmashauri 125 nchi nzima katika mikoa 25. Ni mkoa wa Singida peke yake ambao hauna nongwa yote na CHAKAMWATA. Mikoa mingine yote ina nongwa na CHAKAMWATA. Na tumeorodhesha pesa ya mwalimu aliyokatwa katika wanachama hao 12,231, 1% iliyozidishwa kwenda CWT na 1% ya CHAKAMWATA. Tunakwenda mahakamani kufungua kesi. Na kabla ya kufungua kesi tumeshawapelekea waajiri wote nchi nzima barua za notice of intention to sue, kusudio la kuwashitaki, na wanatakiwa watujibu ndani ya siku 30. Na tunawadai jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 326 laki 960 elfu na 571 na senti 90. Hizi fedha anatakiwa kulipa CWT, na watashirikiana hao waajiri kwa sababu wanaingia kwenye mshahara ni mwajiri, alafu anampelekea CWT. Miongozo ya serikali kuu iko wazi. Tuna serikali ngapi Tanzania? Kwa nini serikali kuu itoe maelekezo alafu TAMISEMI ikiuke maelekezo? Halmashauri zikiuke maelekezo? Kama mwanasheria mkuu wa serikali ametoa mwelekeo, solicitors wa halmashauri wanaweza kumkaidi. Ndio maana nchi haiendelee, kwa sababu kuna indiscipline kwenye mifumo yetu ya utawala na mifumo yetu ya uongozi. Kuifanya serikali yetu ipate mafanikio ni kila mmoja achukua jukumu, na sisi tunachukua jukumu hili kama CHAKAMWATA ili kuipa serikali kuu mafanikio. Inafanya vitu vizuri, mamlaka za chini zinakaidi. Sisi walaji wa bidhaa za huduma za serikali tunalaumu, wakati mwingine hatumjui kumlaumu. This time tumemtambua ni CWT na wakurugenzi wa halmashauri na maafisa utumishi wa halmashauri ndio wanaofanya haya mambo. Na katika hili deni wakichelewa kusitisha, kila mwezi litakuwa linaongezeka kwa shilingi milioni 222 laki 332 elfu 566 na senti 20. Kila mwezi itakuwa linaongezeka kuanzia hivi ninavyoongea. Wasipositisha, kila mwezi litakuwa linakuwa namna hiyo. Na haya madeni kwa mujibu wa sheria ya kazi, kila siku unaochelewesha inazaa 5%. Bilioni 12 na pointi 5% ya kila siku ya Mungu kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kwa miaka yote ni shilingi ngapi? Tunataka hii tabia ya kuvamia mishahara wafanyakazi hasa walimu ikome. Kazi ni mali ya mwajiri, lakini mshahara ni mali ya mtumishi. Tena unamlipa kwa deni, maana amekutumikia kwa mwezi mzima, unamlipa baada ya kuwa amekutumikia. Ni deni analokudai, halafu unakwenda unalikata. Na katika halmashauri hizi zinazoongoza nizitaje halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, inayoongoza ni halmashauri ya Temeke. Imewafanyia mambo haya wanachama wetu 1991. Jumla Temeke peke yake inadaiwa shilingi bilioni 2 milioni 340 laki 5 49 elfu 635 na senti 60. Halmashauri inayofuata kwa kudaiwa ni halmashauri ya Ilala. Imefanya haya kwa wanachama wetu 1771 na tunaidai shilingi bilioni 2 milioni 27 laki 8 40 elfu 319 na senti 80. Hayo ni wilaya kwa uchache tu, na kila mwezi deni hili linaongezeka kwa kila halmashauri peke yake. Jumla kwa mwezi kwa nchi nzima milioni 222 na ushee. Tunawapeleka mahakamani ni Chama cha Walimu Tanzania ndio wameshirikiana, lakini tutampeleka mahakamani mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu tu ya taratibu za kisheria, kwamba unaposhtaki mamlaka ya serikali unamjoin na yeye, lakini alishatoa mwongozo huu mzuri sana. Sasa anaangushwa walioko chini yake. Kwa hiyo tumjoin mahakamani kwa sababu tu anatakiwa kuwa joined mahakamani, lakini tunawashtaki ni Chama cha Walimu Tanzania, na hao wametukimbia mara nyingi sana. This time wamejaa kwenye 18 zetu.